Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa tunapiga story na wachezaji wa Al Hilal ambao watakwenda kucheza dhidi ya Young Africans kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza hatua ya makundi, yani Al Hilal siku ya Jumanne tarehe 26 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tutapiga nao story maandalizi yao yakoje kuelekea mchezo huo. Tuko na Jean Claude, ni Burundi huyu amekuja hapa naye tunapiga naye story mbili tatu, ni mchezaji wa Al Hilal. Mambo vipi?
Poa kabisa, salama tu, asanteni sana.
Mzima za kitambo. Karibuni tena Tanzania. Mmekuwa na muda mrefu sana mkija hapa Tanzania, kitu gani hata mnakipenda kutoka hapa?
Ya, Tanzania tunaona kama ni nchi yenye amani, ni nchi nzuri, ni nchi ukishakuja hemo wanakupokea kama mtu wa nyumbani na tunawashukuru sana.
Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati yenu Al Hilal dhidi ya Young Africans. Mmejiandaaje kuelekea mchezo huo na nini mnazungumza kama wachezaji?
Kwa sisi tuko vizuri. Tuko vizuri kama wachezaji na kutokana kisi na viongozi wetu wanatuchukua, tunashukuru Mungu na game itakuwa vizuri.
Mara ya mwisho kucheza hapa mna kumbukumbu ya kuwatoa Young Africans na wao wakashuka kwenye kombe la shirikisho, nyewe mkaendelea na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo huu kwenu mnaona inakuwa ni nafasi yenu kwa sababu ni ya kupata matokeo mazuri ili kuingia kwenye hatua za robo finali, mko kwenye group stage.
Ya, kwa sababu ukitizama Yanga ni timu kubwa kwenye Afrika, timu inafanya vizuri, sio timu ndogo. Na Hilali ukitizama sio timu ndogo, ni timu kubwa. Sasa kwenye game hautaenda ukasema kama utaenda ukashinda bila mapambano. Subiri mapambano yenye atatokea ndo hayo hayo, lakini na imani itakuwa vizuri.
Ulikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kabla ya kuungana na wenzenu, na wenzenu pia walikuwa kwenye mechi za kirafiki Libya, walicheza mechi mbili za kirafiki. Kulikuwa kuna ugumu gani kutafuta combination mkiwa na siku hizi chache baada ya kurejea kwenye timu za taifa kwa ajili ya kuwa na kikosi imara kucheza dhidi ya Yanga?
Tunaona kama kwenye timu yetu ukitizama kama wachezaji wote ni wachezaji wenye wakishafika muda wa kwenda kwenye timu za taifa wanapaswa kuondoka wote. Sasa ile ya kwenye wamebaki na wengine wanafaa wanabaki labda wanapambana ili wabaki kwenye position nzuri, alafu sisi tukisharudi unakutanaga zile siku ndogo ndo tunarudi kwenye ule mfumo wetu na inatusaidia sana kucheza mpira.
Mnacheza ligi ya Mauritania kwa sasa, mnaongoza ligi kwa kushinda mechi 5 na kutoa sare mechi 2. Young Africans wao wako nafasi ya pili, wamepoteza michezo miwili lakini michezo mingine yote wameshinda, hawajatoa sare. Hili linawapa urahisi kwa namna moja ama nyingine kuelekea mchezo huo.
Hamna, mchezo haiko sawa. Leo utaweza cheza vizuri, kesho unacheza vibaya, kwa sababu kwenye mpira kuna kufungwa, kuna bila, kuna kufunga, kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Sasa kwenye Yanga kama imepoteza, kawaida ile inafika kwenye muda ndio kisa wanaweza kuja hapa wanafunga na wamepoteza. Ndio hivyo sasa kwenye mpira, ama wanakuja tunafunga tena na wamepoteza, wanaongezea kupoteza, inafika ndio hivyo.
Unafuatilia ligi ya Tanzania?
Ndio nafuatilia kidogo kidogo.
Mchezaji gani wa Young Africans unaona ni mchezaji mkali sana?
Yanga
Great. Anapokutana na timu nyingine, yes.
Max Nzengeli anajua. Max Nzengeli. Max Nzengeli.
Max Nzengeli peke yake.
Yeah.
Na unaona akiwa ni mchezaji atakayewapa ugumu zaidi kwenye mchezo?
Na ndio huyo huyo. Ndio huyo nimekwambia. Na ndio utaona ndio atacheza. Ndio.
So far group lenu mnalionaje?
Ni sawa kwa sababu limo challenge nyingi sana. Na ndio vizuri tutapaswa kupambana vizuri, kila mchezaji atapaswa jua kama tuna group likali ilifo tupambane.
Mnaiona nafasi yenu ya robo finali?
Tupo tayari na tunatia Mungu mbele, itakuwa sawa.
Asante.
Asante.